Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Wahzama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Alhamdulillah, kuna kila haja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kuifikia siku yetu hii ya leo, siku adhim, Eidul Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Katika maudhui yetu ya leo kwa muda huu mfupi, ndugu zangu Waislamu, tuiangalie siku yetu hii ya leo tukiwa tunajumuika na Waislamu wengine kwenda sambamba na wenzetu waliojaliwa kufika katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kule Makkatil Mukarrama. Tupate mafunzo machache kuhusu siku hii ya leo, hasa kwa ile faradhi ya kwenda kupata ibada ya hija. Ndugu Waislamu, ukitaka kujua nidhamu Ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo katika maisha yake, basi pata mazingatio katika ibada hii ya hija. Kuna mazingatio makubwa kuonyesha kwamba Muislamu ni mtu wa nidhamu, na nidhamu ya Uislamu ukifuatilia ibada ya hija inaanza kujengwa pale hujaji anapojiandaa kwenda kwa hija. Yale maandalizi tu yanaanza kukuweka kinidhamu nidhamu. Kwanza nia ile ya kusafiri, kuitikia wito, kwenda kujikusanya na wengine kwa ajili ya ibada. Kuna mtu anasevu kwa ajili ya kununua nyumba, mwingine anasevu pesa zake aje anunue shamba, mwingine anasevu pesa zake anapanga kuoa, lakini haji mtarajiwa anaweka pesa zake kwa ajili ya kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atajikusanya mpaka fedha ile inatimia kwa ajili ya kwenda kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, haji lazima awe na chumo la halali. Pesa yako iwe ya halali, hairuhusiwi mapesa ya kamari, ya wizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari maandalizi yanaanza kukujenga kinidhamu kwamba utafute chumo la halali. Tatu, kuepuka madeni. Hujaji hatakiwi kwenda kule wakati ana madeni. Kwa hiyo ina maana haji mtarajiwa atahakikisha kwamba amelipa madeni yake yote. La nne, pale anapotaka kuondoka inabidi awaage wenzake, na ni vizuri kuomba watu msamaha kwa lolote lile walilokukosea, unawaomba msamaha na wewe unawasamehe waliokukosea. Hivi ndivyo Muislamu anatakiwa kuwa, lakini kubwa ni kuacha familia yako, kuacha shughuli zote. Tena hata kama hija iko wakati wa biashara ndio imenoga, lakini mtu anaondoka hivyo hivyo, hiyo ni sacrifice, kujitoa, kuacha kila kitu na kuitikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nidhamu ambayo haji mtarajiwa anakuwa nayo wakati anajiandaa kwenda hija. Sasa akifika kule, sehemu ya kwanza ni kwenye ihram, pale unapovaa zile shuka mbili tu, shuka moja umejifunga kiunoni na nyingine umejitupia juu. Kwa wanawake tofauti kidogo, lakini kwa wanaume, yani pale mtu anakuwa simple. Pale ndio unaona sasa usawa wa Waislamu. Qur'ani surati Al-Hujurat ambayo ni sura ya 49 katika aya 13. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabira. Inna Allaha 'alimun khabir. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali, mataifa na makabila tofauti. Lengo ni ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu. Mcha Mungu ndio anakuwa bora zaidi, jua na mwenye habari. Mwenyezi Mungu anazungumzia shuuban wa kabaila, mataifa mbalimbali tofauti na makabila mbalimbali. Ukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, utaifa na ukabila unakuwa na kasumba ya ubora na kudharauliana. Utakuta mtu anathaminiwa au anadharauliwa kwa utaifa wake. Nchi zimewekwa katika matabaka, kuna ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili na ulimwengu wa tatu. Sisi hapa ndio tunaambiwa tuko kwenye ulimwengu wa tatu. Sisi hatuna maendeleo, wenzetu huko wako kwenye ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili. Basi tunadharauliwa, unatoka wapi? Huyu anatoka ulimwengu wa tatu huyu. Tunadharauliana hata sisi kwa sisi. Jamaa mmoja anaulizwa na Waarabu, kaenda Uarabuni zamani huko, kabla ya TV, kabla ya hizi simu. Mwarabu anamwambia, wewe umetoka wapi bwana? Sasa nimetoka Afrika. Ah, Afrika nasikia watu wanaishi porini kwenye miti.
Yule bwana akawa anacheka tu, hana la kujibu. Ndio mnaamini hivyo kwamba sisi tunaishi maporini kwenye miti? Anambia yeye tunasikia hivyo, lakini ninachoshangaa nasikia kuna balozi wetu huko. Mnamweka wapi balozi wetu? Yule bwana akamwambia, yaani kwa sababu sisi tunaishi kwenye miti, balozi wenu tumemtafutia limti kubwa, limbuyu ndio anakaa kwa heshima yake. Yaani ili kumpa heshima tumemtafutia limti kubwa kabisa ndio anaishi. Yule bwana akaona hii tena haiwezekani, balozi wetu aishi kwenye miti. Sasa ukifika Maka hakuna cha ulimwengu wa ngapi, watu wote ni wageni wa Allah. Hauambiwi unatoka ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu. Ile inakuja litaarafu, ili mjuane tu. Kwa hiyo litaarafu inakuja pale mtu anapata tatizo, ndio anajua huyu anatoka Tanzania, huyu anatoka Kenya, huyu anatoka Marekani. Basi tumezoea pia kudharauliana kwa makabila, shuuban wa kabaila, kwa makabila. Kila kabila limepewa sifa yake fulani hivi ya kudhalilisha. Kwa hiyo ukiambiwa kabila gani, Mzigua, mtu anahamaki, Mzigua Mrangi bwana, no Mrangi tena, Mgogo tu, Mpare, Mhaya. Kuna stereotypes hizo kwamba kila watu wamepewa sifa zao fulani, wanakuwa wanadharaulika nazo. Wewe unaweza ukataja kabila ukakosa mchumba. Hii inakomeshwa na Uislamu, hasa kwenye ibada ya hija. Kabila lako hata liwe limedharauliwa vipi, kule halitambuliki. Mwarabu na dharau zake, lakini kwa hija hana udhibiti na hilo, inabaki ni taarafu. Kwa mfano wanasema namtafuta Juma, watu watakuuliza Juma gani? Juma Msambaa. Basi tunakuwa tumekutambua. Muhammad gani? Muhammad Mzigua. Basi tunakuwa tumekutambua. Kwa hiyo tunadharauliana vile vile kwa muonekano. Mtu kavaa nini, vya bei gani, anapewa hadhi fulani. Ukifika Maka unapigwa shuka zako mbili nyeupe zisizo na mshono wala staili. Hakuna cha mfalme, hakuna cha sultani, hakuna cha raisi, hakuna cha lofa, wote mnafanana, wote mko sawa, hakuna anayeonekana kwa kifahari. Mwingine ile 500,000 ile, mwingine nini? Sasa hivi unapiga kilemba chako, kile kilemba tu watu wanajua darweshi tu huyu. Lakini kuna vilemba ukivivaa vimekaa vya kimilionea milionea, lakini ukifika Maka unaambiwa hamna hata kuvaa kofia. Perfume ya 500 hii. Mwingine anajua hii perfume hii ya bei mbaya. Basi tuna tofauti hizo, lakini ukifika hija sasa ndio unaona mambo ya Kiislamu, nidhamu ya Kiislamu. Unakutana pale na albasata, simplicity. Muislamu anakuwa simple tu, wa kawaida, hajifaharishi na mavitu vitu. Wote wanakuwa wanyenyekevu. Alwahda, ule umoja unaonekana. Alukhuwa, udugu wa Uislamu ndio utaona pale. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tukitoka kule tuje tuyakamilishe huku. Alikuwapo Marekani mmoja anaitwa Malcolm X. Huyu ni Marekani mweusi. Alipoingia kwenye Uislamu akaitwa Malik el-Shabazz. Alikuwa ni dai mkubwa, lakini vile vile ni mwanaharakati kugombea haki za watu weusi waliokuwa wananyanyaswa sana. Bwana huyu kwa imani yake alikuwa anaamini wazungu wote mashetani, kila mzungu ana ushetani, usimwamini hata kidogo. Akapata bahati akaenda Makka Mukarrama kwenda kuhiji. Alipokwenda kuhiji akashangaa, anakuta watu wote wako pamoja, mpaka wazungu waliokuwa wanawachukia. Anaona mzungu anashikana na mweusi, anambeba, anamsaidia. Basi mawazo yake yalibadilika, akasema da, huu Uislamu ni dini ya ajabu, mpaka wazungu kumbe binadamu. Aliporudi akawa amerudi na mawazo tofauti, anawaambia wenzake, jamani, wazungu nao ni watu, wakiwa Waislamu na wao pia wanakuwa watu. Wenzake hawakumwamini, wakasema kauzwa huyu, tayari anatusaliti. Na hiyo ilikuwa ndio sababu ya kumuua. Aliuawa, maana wakamwona sasa ule ukali wa wazungu mbona umeisha, huyu jamaa si mwenzetu tena. Walimuua Malcolm X kwa ajili hiyo. Lakini yote alikwenda kuona kumbe Uislamu Ndio dini inaweza kuwaleta watu wote wakawa sawa. Kwa haraka haraka, mambo mengine yaliyokatazwa, unapofika pale hutakiwi kunyoa, kukata kucha. Yaani ukifika pale wewe ujue swala la kuingia kwenye ibada ya Allah sio unaanza kutafuta saluni iko wapi. Ukifika pale hakuna kuwinda, shughuli za kuwinda achana nazo. Maana kuna wengine hapa, kuna njiwa kule wamejaa, yani wamezoea watu wanamiminika jamani. Hata ile fikira ya kusema ningekuwa na manati hapa, mbona wangenitambua hapa? Paka wa watu akipita muache ende zake. Maana kuna wengine akiona paka sio anaona kama nini, lazima mtandike mawe. Basi nasikia huyu naye kimburu mweusi huyu kanifuata mpaka huku. Haki za wanyama pia zinazingatiwa. Wanyama wahuni wale unaua, wale ambao ni hatari kama nyoka, nge na nini, lakini wanyama wengine waache. Hakuna kuoa wala kuolewa wala kuoza. Ukifika kule masuala ya ndoa ndoa achana nayo. Sio tena umefika kule ushaona mabinti wa watu unafikiria kuopoa. Ushike adabu yako. Kule hakuna mambo ya malavidavi, hakuna, hata kama umeenda na mkeo. Udokozi, kuiba. Tunapoenda kwenye semina za hija, hili swala tunalisisitiza sana kwa Watanzania. Jamani, mahujaji watarajiwa, la kuzingatia ni hili jama. Kama una tabia za kudokoa dokoa, unaenda Uarabuni, watu wanakwenda kuswali wanaacha vitu vyao mezani vya thamani, weshazoea, hakuna anaiba. Bwana, ukiiba wanakukata mkono. Isije ikawa wenzako wanarudi na zawadi, wametuletea maji ya Zamzam, tasbihi za kung'aa, wewe unarudi na kigutu, watakukata bwana. Kwa hiyo zote hizi ni nidhamu kubwa. Mwenyezi Mungu amekataza mizozo. Ukifika kule hakuna kuzozana. Hata mtu akikutia kikumbo, akikukanyaga, usikasirike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq wala jidala fil haji, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo hakuna mambo ya uchafu uchafu, hakuna kufikiria mambo ya ngono wala mabishano, hakuna kule, hayapo. Na hali ile ndio inatakiwa basi tukirudi tuwe na hali hiyo, kuzozana zozana, kubishana, kudharauliana kwa sababu ya madhehebu tu ya mashehe wakubwa waliofundisha Uislamu. Sisi ndio tumeona pa kuparanganyika hapa. Kwa ndugu Uislamu, hapa kwa kifupi nimekuonyesha jinsi gani hija inavyotengeneza mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu. Tunatarajia wanaokwenda kule basi wakirudi wawe na nidhamu kama hizi na waziambukize kwetu. Sio unarudi basi na heshima tu Alhaji. Alhaji, watu wanafikiria jina tu, mimi lazima niitwe Alhaji. Nikirudi basi, akirudi hapa jina lake Chupaki, ukimwita wewe Chupaki anakuambia huna adabu, kwa nini ukuweka Alhaji? Sasa ndio nawaambia kama Alhaji angekuwa hapo, Alhaji Abubakar Siddiq, Alhaji Umar bin Alhaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona wao hawaitwi Alhaji? Hiyo Alhaji iwepo tu, isiwe ndio lengo. Lengo ni wewe umerudi vipi, una nidhamu gani, alafu tukuone basi uwe na tabia za Alhaji. Lakini na sisi hebu tujifunze, tuone kumbe kule wenzetu wanakwenda kufundishwa nidhamu hii ya hali ya juu. Idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu katikati ya khutba mbili, msamaha unakubaliwa sana. Mseme astaghfirullah, astaghfirullah. Akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusia tena enyi waja wa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kumalizia katika khutba hii fupi, katika hija, zaidi ya nidhamu ambayo tunajengewa, nidhamu ambayo tunafundishwa katika ibada ile, ili tuwe Waislamu wazuri, kuna mambo mengine machache ya kuzingatia katika safari hii ya hija. Ukifika kule unajifunza ukakamavu. Muislamu mzuri ni yule ambaye sio legelege. Kule kuna shughuli, unatakiwa uwe mkakamavu kweli. Kwa mfano, kuna harakati hizi kama kutufu, kuzunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu, tawafu. Kuna sa'i baina Safa wal Marwa, katika kukumbuka mwendo aliokuwa anakwenda mama yake Nabii Ismail bin Hajar wakati akiwa anatafuta maji, mtoto wake akiwa mchanga, anakwenda kilima hiki na kilima kile, kilima hiki na kilima kile, tunakwenda kule kufanya sa'i. Lakini kuna swala la uvumilivu. Kule unakwenda hali ya hewa sio nzuri sana, ni hali ya hewa ya jua kali na joto na usiku baridi, unatakiwa uvumilie ukiwa katika safari hii. Na sehemu nyingine utakwenda kwenye kambi, inabidi ulale chini, umeacha kitanda chako. Licha ya hivyo misukumano ile, saa nyingine unaminywa kweli kweli. Kuna watu wakifika wanataka kushika ile kamba yenyewe. Bwana, unaambiwa hata kwenye semina tunaambia jamani, msije mkang'ang'ana kwenda kushika kule, watu wengi utaminywa uumie. Wewe itoa ishara tu, sio lazima ushike ile kule. Wewe unazunguka, lakini unatoa ishara. Wenye mabavu ndio anakaa pale karibu, subiri watu wamepungua, kama hawapo ndio wende, kama unataka kuishi. Lakini ujasiri, ibada ile inafundisha watu kuwa majasiri. Kuna kitu kule Jamarat kwenye kutupa vijiwe, tunakumbukia Nabii Ismail na baba yake walipokuwa wanampiga mawe shetani pale alipokuwa anawashawishi waende kinyume na Allah. Sasa tunakumbukia na sisi tunatupa vijiwe, sio kwamba pana shetani pale kwenye ile minara tunampiga, hapana. Ile ni ishara kwamba wewe utakuwa mkakamavu na utakuwa tayari kuondoa munkari kwa mkono. Mwenye kuona jambo ovu aliondoe kwa mkono, akishindwa basi aseme, akishindwa akasirike, na kukasirika ni udhaifu wa imani. Muislamu unakuwa ujasiri, lolote la kishetani litakapokuwapo likitakiwa kuondolewa kwa mkono, basi kama ni kupiga unapiga. Kuchinja unataka ujasiri. Unaambiwa mnyama wako yule umchinje mwenyewe. Kuna watu kuchinja wanaogopa. Mwanamume unampa jogoo, shika kisu hiki, na anzaje anzaje, chinja bwana. Kuchinja naogopa, ila kumla anamkata vizuri kabisa, ila sasa chinja basi. Waislamu tuchinje. Ujasiri huo wa kumwaga damu, panapotakiwa kumwaga damu unamwaga. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba mauti na uhai ili kuwapambanua nani ambaye ana matendo mema. Mwenyezi Mungu kaumba mauti na uhai, vyote hivi vinaendana. Uhai unasaidia umauti, umauti unaendana na uhai. Ndio hivyo tunaua Waislamu kila siku tunaua, ndio maisha. Sisemi kwamba nyewe wauaji, lakini mnaua vya kuua, mnaua mbu, mnaua kunguni, wauaji tu. Kakunguni kwa watu kakipita umekaminya mara nini. Alafu kuna vitu vingine lazima vife ili we uishi. Mimea ya watu ni viumbe hai, inakufa ili tule. Ukifika sokoni unakuta mihogo ya watu ishakufa huko ili wewe ule upate uhai. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pita leo utakuta kuku wa watu walivyokuwa marehemu huko mtaani, inabidi wafe ili wale. Mungu angekuwa hajaumba mauti, ungemlaje sasa huyo kuku? Ukimchinja hata unaamua kumkamata umtie kwenye sufuria, unamfunika rira, anachemka, ukifunua huyo katimka. Sasa lazima afe huyu ili umle. Ndio maana ya umauti. Kwa hiyo sasa tunachinja mnyama, tunapoteza maisha, lakini tunalinda maisha. Unapotoa sadaka, ile mimea ile ndio imekupa punje punje, mchele nini, ni vitu vilivyokufa vilikuwa na uhai.
Unatoa kilichokufa ili ulinde uhai. Khalaqal mauta wal hayata. Hapo ndio Mwenyezi Mungu ataangalia man ayyukum ahsanu amala, nani mwenye matendo mazuri. Kavijalia vitu vingine vife ili wewe uishi. Sasa sio wewe tu, na wenzako nao waishi. Ndio maana utawapa chakula, utawapa nyama, utawapa nini, vitu vimekufa, Mwenyezi Mungu amejalia vikafa, lakini unatumia kifo kwa ajili ya kulinda uhai wa watu wengine. Hii ndio maana ya sadaka. Kwa hiyo ndugu Waislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo tunajifunza leo. Kwa hiyo tujitahidi kuchinja, tupoteze uhai wa viumbe vya watu Mwenyezi Mungu alivyoturuhusu, ili wengine wapate uhai, na hivyo ndivyo tunapokwenda. Kwa hiyo ukiua, uwa kihalali, usiue kiharamu. Ukifa, kufa vizuri, usife vibaya. Na Allah ndo anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa na nyinyi mmekuwa Waislamu. Ila huna nimeongea kutosha Waislamu. Haya ndio mambo ya kuzingatia. Uislamu tunajengewa nidhamu ya hali ya juu. Basi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Eidun Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.